Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nitawaonyesha jinsi ninavyopika aina hii ya wali. Tafadhali msisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili msipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost, na pia msisahau kushare hii video na marafiki zenu ili nao pia wafaidike na mapishi haya. Mahitaji ni niko na mchele, alafu niko na mayai manne, ila unaweza ukaongeza kiasi cha mayai. Niko na karafuu, cubes za kuku yani jumbo, niko na kitunguu thomu, viazi, alafu niko na kitunguu maji, dania, carrot pamoja na pilipili boga. Pilipili boga na carrot nimezikata kwa urefu kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo nitaanza kukanga kitunguu maji. Nitakanga kitunguu maji vizuri. Kisha nitatia dania, pilipili boga pamoja na dania, pilipili boga pamoja na carrot. Alafu nitakoroga vizuri. Nitazikoroga kwa alafu niziache zijipike kwa muda. Na baada hapo nitatia kitunguu thomu, jumbo, kitunguu thomu pamoja na jumbo. Hizi jumbo ni roiko za cubes za kuku. Unaweza ukazipata supermarket au katika maduka tu ya kawaida pia. Ukienda ukiulizia jumbo au cubes za kuku unaweza ukaonyeshwa ama ukapewa. Kwa hiyo nitazikoroga hizo, nitazikoroga kwa muda, alafu nitatia mchele. Nitatia mchele alafu pia niukoroge, nihakikishe umekorogeka vizuri pamoja na hivyo viungo nilivyotangulia kutia. Kwa hiyo nitakoroga vizuri. Na baada ya kukorogeka vizuri nitatia viazi. Mayai sitoyatia wakati huu kwa sababu nimekwisha yachemsha, kwa hivyo yameiva, nitayatia baadaye mwisho. Kwa hiyo kisha nitatia na maji. Na kiasi cha maji kitategemea na mchele na aina ya mchele unaotumia. Kuna michele mingi inahitaji maji mingi, yani kuna michele mingine inahitaji maji zaidi kuliko mingine. Kwa hivyo itategemea na mchele unaotumia kiasi cha maji. Alafu na pia kiasi cha chumvi, tahadhari, kwa sababu zile jumbo ziko na chumvi nyingi sana. Hata huenda okay, zile jumbo ziko na chumvi nyingi sana. Kwa hivyo kabla ya kuongeza chumvi, onja kwanza. Alafu kama itakuwa chumvi haijakutosha utaongeza. Ila kama itakuwa imekutosha basi utaacha tu hivyo. Alafu baada ya hapo nitatia na karafuu. Nitatia karafuu ambazo kwamba si lazima, kama huna ama hupendi si lazima. Alafu nitauacha mchele utokote, na baada ya maji kukauka, yani maji kubaki kidogo kama hivyo, ndipo nitakapokuja kutia mayai na zabibu. Sikuonyesha zabibu katika mahitaji, ila nitakuja kutia hapa mwisho. Ila pia si lazima zabibu, lakini zinaleta, lakini ni vizuri zaidi utakapozitia. Alafu nitakoroga tena vizuri. Alafu nitaukoroga wali wangu vizuri. Alafu niufinike, nipunguze moto kabisa, niache moto mdogo mdogo sana mpaka utakapoiva. Kama mnavyoona hapo, wali wangu umeiva, uko tayari. Unaweza ukala wali huu kwa nyama, kuku au chochote utakachopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram.
Asanteni.